Salamu alaikum mahali popote ulipo. Today I want to take you through Kiswahili paper 3. The question 1, the compulsory question, swali la lazima ambalo nahakika kwamba ukikutana na swali ambalo haukujiandaa kwalo, inaweza kuwa ni jambo la kusikitiza, jambo la kuhuzunisha, jambo la kuvunja moyo ikiwa unaona alama 20 ikipotea kabisa na huna kitu ya kujibu. Kwa ajili hiyo, nimeandaa jinsi maswali ya lazima katika paper 3 Kiswahili yamekuwa yakisetiwa tangia mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2024. So tutayaangalia moja kwa moja ili tupate kuona how have they been trending, what is the trend. From there you can prepare well. Usipatane na swali ambalo huna chochote kulihusu na utakuwa na wasiwasi mwingi. Karibu, share, subscribe to as many people as possible. Jina langu ni Mwalimu David. Hapa ninayo swali la kwanza, swali la lazima katika paper 3. Karatasi ya tatu Kiswahili KCSE. KCSE 2007, swali la lazima lilikuwa ni ushairi. 2008 likafuatwa tena na ushairi. 2009 wakaletewa riwaya, swali la lazima. 2010 wakaletewa ushairi tena. 2011 tamthilia ikaletwa. Tamthilia, kisha 2012 wakaleta hadithi fupi. 2013 swali la lazima ilikuwa ni fasihi simulizi. 2014 ilikuwa ni riwaya. 2015 fasihi simulizi. 2016 hadithi fupi. 2017 wakawa wameletewa fasihi simulizi. 2018 ushairi. 2019 riwaya. 2020 wakaletewa swali la lazima lilikuwa kutoka hadithi fupi. Kisha 2021 ni tamthilia. 2022 ilikuwa ni riwaya. 2023 wakaleta ushairi. Kisha 2024 mwaka jana wakaletewa hadithi fupi. Wakaletewa hadithi fupi. Kwa hivyo tukiangalia the last 5 years, hakuna fasihi simulizi. Last 5 years, that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 years fasihi simulizi haijakuja swali la lazima. Tangu 2017 fasihi simulizi haijaletwa. Haya. Kwa hivyo mwaka huu wa 2025 ujitayarishe sana kwa ushairi, ujitayarishe sana kwa ushairi, na kama si ushairi, fasihi simulizi. Ujitayarishe vyema tu kwa ajili ya ushairi na fasihi simulizi. Kwa hivyo unapoona hivi inakusaidia kuangalia riwaya ilishakuja, hadithi fupi Mapambazuko ndio ilikuwa last year. Kwa hivyo mwaka huu jitayarishe vyema kwa ushairi na fasihi simulizi. Fasihi simulizi haijakuja miaka 5, in fact 7 years ago. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Since ilisetiwa ni 7 years imeisha. Kwa hivyo ni vyema upate kujitayarisha vizuri.